Katika nchi ya Jordan palitokea kisa cha ajabu, na hii ni katika kadari ya Mungu, ni katika mipango, ni katika kanuni zake, kwamba kulikuwa kuna ndugu wawili. Mmoja akajitahidi sana, akafanya biashara zake mashallah, mpaka Mungu akampampa, akawa na senti za hapa na pale, akajiendeleza. Lakini bahati mbaya, ghafla akafa Jordan, na ni kisa cha kweli. Bwana yule akafa. Alipokufa kwa bahati mbaya, alimwacha mtoto mdogo ananyonya, kijana wake wa kiume. Ndugu yake ambao walikuwa wawili tu, baada ya kila jambo kuwa limeshatimia, akaenda akamfuata mjane yule ambaye ni mke wa ndugu yake, ni shemeji yake, akamwambia, bwana, sasa kuanzia sasa mimi ndio baba wa pili wa mtoto na ndio mzee wa familia hii, nitaitunza, nitaisimamia, nitafanya kila kitu kinachotakiwa kufanywa. Wewe niandikie tu usimamizi wa mirathi. Basi akaandikiwa na mwanamke, wanawake wepesi sana kuamini, akamwamini, akamkabidhi kila kitu, akawa ni msimamizi. Jamaa yule akauza mali zote zote, kisha akasafiri akaenda Marekani. Alipokwenda kule akakaa kwa muda, akapata bibi wa Kimarekani akamuoa, akaendelea kuishi kule, akawekeza kupitia sasa yule bibi, kwa sababu kaoa raia, akawekeza kwenye biashara mbalimbali, biashara yake ikakua sana mpaka akawa ni mtu ana fedha nyingi. Alikuwa akienda wakati fulani akirudi, akienda Jordan akirudi. Mwisho akaamua, bwana, mimi sasa naona bora nirudi Jordan nikaishi kwetu. Akamconvince mke wake, akamshawishi mpaka mke akakubali. Lakini wakakubaliana kwamba acha nitangulie mimi kwanza nikaandae mazingira. Akarudi akajenga kasri kubwa, vila kubwa ya kisasa, nyumba maridadi, akafungua baadhi ya biashara. Vyombo vya habari vikawa vinatangaza sana zile biashara, kuleta magari kutoka nje, biashara kubwa, mpaka yule mama mjane akajua kwamba jamaa amerudi kupitia matangazo ya biashara. Ni miaka 20 imeshafika. Kijana wake mtu mzima sasa barobaro, akamwambia nenda kwa ami yako amerudi, kamwambie sisi tuna shida hii na hii na hii, pengine atakusikiliza na pengine atatupa chochote katika haki yako. Kijana guu mosi guu pili kaenda mpaka kwa ami yake, akakutana naye, unanijua? Sikujui, mimi ni fulani nini na nini. Haya, umefuata nini? Anasema nimekuja hapa bwana, tuna shida hivi na hivi na hivi, na kama inawezekana kuna chochote unaweza ukatupatia katika haki yetu. Nikamwambia mimi sina haki ya mtu hapa, huna haki yoyote kwangu, tena nisikuone tena, usifike hapa. Akamfukuza yule kijana. Akarudi kwa mama yake akamwambia yaliyotokea ni haya. Basi bwana akaendelea, biashara zake zikastawi, akaamua sasa amchukue mkewe na watoto kutoka Marekani amlete Jordan waendelee na maisha. Alikuwa na gari ya kifahari sana. Siku amefika mkewe, akaondoka na gari yake akaenda mpaka airport akawapokea. Ni mtu maarufu sasa. Walipokuwa wakitoka airport kwenda nyumbani, walipata ajali mbaya sana, wote wakafa. Wote wakafa, yeye, mke na watoto. Baada ya kifo chake hakubaki mrithi yoyote ambaye anaweza kurithi mali yake ila yule kijana.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo yule kijana akarithi mali yote. Swali, haya mambo yanatokea hivi hivi tu? Unaweza ukaamini kwamba yametokea tu? Na ndio tutasoma huko mbele katika kanuni. Kuna kanuni moja hatujazisoma kanuni, tumetoa mifano tu. Kanunul makri tutaisoma kwa vielelezo vyake, kwamba wayamkuruna wayamkuru wayamkuru Allah, kwamba kuna kanuni Mungu kaiweka. Kwa hivyo miaka 20 huyu alikwenda kumkusanyia mtoto, akaja kumkabidhi bila kutaka yeye mwenyewe.